Mimi nishawahi kuwa kuna mtu akawa ananitongoza kwenye message, Anakutongoza, Sheshafi hivi hivi, nani wewe?
Anakutongoza.
Hivi hivi, tukaongea tukaongea tukaongea, mimi nakaa Mbagala sijui hivi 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 hivi. Mwisho akawa ananitumia picha kwenye nani yangu bwana, kwenye WhatsApp yangu, afu picha chafu.
WhatsApp. Mwanamke.
Na mwanamume namuuliza, wewe umekosea? Hata sijakosea, kumbe shida yako nini? Yaani yeye ni shoga sasa ananitongoza mimi. Ase, ndio jambo la ajabu sana. Nimezifuta tu juzi juzi nika block, lakini bado ananitafuta kwa namba nyingine hivi. Sasa nawaza mtego huu ambao wanataka wanijue mimi nikoje au kitu gani? Lakini mwisho wa siku ndio unaona ndo yale maisha yalivyo. Shehe, bado tumekwama. Wallahi wa billahi, kulea mtoto wa kiume ni shida kuliko kulea mtoto wa kike. Sasa hivi tunapokwenda sasa, simuona hii video mashoga wanapocheza, hawana wasiwasi, hawagasiwi, hawafanyeje. Kuna shoga mmoja ndo nilimsikia wakati unaimba ule wimbo wa Otu, wanaume tumeumbwa mateso, akasema hey, niliyajua hayo, ndio maana nika left group mie. Yaani kayajua mapema, ndio maana katoka katika wanaume. Lakini tudili kwenye maadili japo magumu sasa. Mimi nieleze ukweli tu, maadili magumu sasa, magumu sana sana. Leo mabodingi ukisikia huko, ukimpeleka mtoto wako ndo anarudi tayari kashakuwa shoga. Yaani tuna shida, sijui hata tufanyeje.
Wa kiume akirudi shoga, wa kike ukimpeleka kiji msagaji.
Msagaji huo, usagaji ndo umeingia. Unaambiwa kuna wanawake leo wanawasaga wanawake wenzi wao, eti wao ndo midume, alafu wao ndo wanatongoza wallahi tumefika katika dalili hiyo ni dalili ya kiyama.
Wanawake wenzao.
Wa ayadhahara zina, Mtume anasema moja katika dalili ya kiyama, zinaa itakuwa nje nje, watu watakuwa wanauziana tu. Leo ukipita kuna baadhi ya Mbagala pale, ukipita wapita tu siku Mbagala, vaa hata kanzu pale, pita darajani, wallahi utakamatwa mkono, utakamatwa mkono kabisa, uuziwe. Hawajali shehe, hawajali nani, yani njia zote hazina za kupita sasa hivi. Ukitaka kustilika upande gari, upande pikipiki, lakini kama unatembea kwa miguu, wallahi unakamatwa mkono kabisa.